Asante sana rafiki wa Kijumbe Brand TV. Unaweza ukasubscribe chaneli yetu ya Kijumbe Brand TV kwa kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uwe ukipata notification za mikasa na simulizi episode zote tunazokuwekea hapa, basi wewe utakuwa unapata kupitia simu yako. Lakini usisahau kucomment na kushare kwenye magrupu kwa watu ambao wangetamani kufuatilia mkasa episode hadi episode nyingine. Hii ni Kijumbe Brand TV. Subscribe, lakini pia share na kucomment. Yes, asante sana rafiki, karibu katika simulizi. Popote pale ulipo mpendo rafiki, hii ni 87.5 Radio Kili FM na hizi ni simulizi na mikasa ya watu ambayo ndugu zetu wanayapitia, nasi tunaleta kwako uweze kujifunza na kuyajua mengi ambayo yanaendelea katika jamii yetu. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Karibu sana siku ya leo tukiwa tunapewa nguvu kubwa kabisa na Kili Light. Kilimanjaro Light unatupeleka vizuri kwenda kuyafahamu yale ambayo Hassani anatueleza siku ya leo. Siku ya jana tunasema ambapo tulikwama yale ambayo Hassani alitueleza. Ndiyo, Hassani akatuambia yale ambayo ameyaona kwa ndugu yake. Huyu ni kijana ambaye Hassani anasema alimsapoti sana, alimsaidia sana, na sasa amemuona katika hali mbaya, mwili wake umedhoofu. Sasa Hassani anasema nilipofika nyumbani nilipata muda mwingi sana wa kufikiria, pia wa kulibeba ili jambo, kwa sababu nafikiria mtu aliyenisaidia mimi pia, mtu wakati familia imenikataa wote, huyu kijana yeye alinikubali. Alikuwa akiendelea kunipa mimi moyo na kunipa imani kwamba Hassani, baba amekukataa, lakini naamini huyu ni baba yako, naamini wewe ni ndugu yetu. Kwa nyakati hizi hii familia, kipato, maisha yao ilikuwa bora zaidi. Lakini sasa maisha yamebadilika. Huyu mtu ana matatizo, anaumwa. Nakumbuka sana niliwaza sana, lakini nilipopata nafasi ya kuzungumza na mama, nikasema lazima nitamueleza mama. Ndiyo, lazima nimwambie mama kile ambacho mimi nimekikuta, nimekiona. Mimi nikamwambia mama, kiukweli sipo sawa kabisa. Mama akaniambia, kuna tatizo gani mwanangu? Nikamwambia mama, unamfahamu, unamkumbuka yule kijana? Kijana ambaye mara zote ulikuwa ukisema hutaki kuona tunazoeana naye ama tuna ukaribu naye, yule ndugu yangu. Mama akasema ni siku nyingi, siku nyingi sana, na niambia hata habari ambazo ni kwa muda mrefu sana sikuwahi kusikia ukiniambia habari zao, na mimi sioni kama kuna umuhimu wa kujua habari zao watu. Nikamwambia mama, umuhimu upo. Mimi sasa nimekutana na yule ndugu yangu. Mama akanitazama. Nikamwambia ndio mama, nimekutana na yule ndugu yangu, mtoto wa baba. Mama akasema umekutana naye, anataka nini kwako? Nikamwambia maisha yamebadilika sana. Yule kijana mama, ukimuona hali yake. Ndipo nikamwelezea mama kila kitu kumuhusu yule kijana. Mama alisikitika. Nikamwambia mama, tena haitoshi, ni kwa muda mrefu sikutaka kukuambia ukweli. Mama, unakumbuka kwa zile nyakati ulizoumwa sana Mpaka ukaniuliza fedha za kulipia pale hospitalini kwa kipindi kile zimetoka wapi? Mtu aliyeokoa maisha yako, zile fedha ni yule kijana alizitoa. Mama akanitazama. Nikamwambia ndio, ndio. Wewe unakiri ni Mungu amekuponya. Ndio, ni Mungu amekuponya. Lakini sikutaka nikueleze ukweli. Ni kwa kumpitia yule kijana ambaye ndo alikusaidia pale hospitali. Sasa hivi yeye ndiyo anaumwa. Mama alisikitika tena. Mama akasema, ndio maana nikakwambia mwanangu Hassani, katika maisha inapaswa usipate nafasi ya kuwaweka watu zaidi kwenye mioyo, hata waliotuumiza, waliotutendea mabaya zaidi, ili maisha mengine yaendelee. Ndiyo. Kwa hiyo yupo wapi? Nikamwambia nimekutana naye, nimempeleka mpaka kwao, mimi nikaondoka. Mama akaniambia umefanya vizuri. Huyu kijana alinitendea mema, ingawa hukuniambia ukweli. Nini na mimi nilihisi tu, nilijua tu zile fedha ulichukua kwake, pamoja na kwamba nilikukataza, lakini sawa. Hassan, inabidi ufanye kitu kwa huyu mtoto, inabidi ufanye kitu kwa huyu kijana. Nikamwambia mama, nitafanya kitu, nitampa kampani kama alivyokuwa akiwa na mimi kwa nyakati zile, sina mbele sina nyuma, hakuniacha. Mimi sitaki kujua, sitaki kujua kama yeye anaaga vipi kwa babake, kama yeye anasema nini kwa babake. Lakini kitu ninachotaka kujua mimi ni ule ukaribu wangu mimi na yeye kama ndugu yangu. Napaswa kumsupport, napaswa kumpa company, ndiyo, na kutamka maneno mazuri nikiwa karibu naye ili nimtie moyo kwa kipindi anachopitia. Haya anatueleza Hassani katika safari ya maisha yake, na si leo tuko tunazidi kusonga mbele. Ndiyo, Hassani anasema nilitafuta muda pia tukaonana. Sasa tukawa tunaonana mara kwa mara. Hata katika hichi ambacho alinituma nikifanye, kwangu hakikuwa kigumu. Ndiyo. Naikumbuka hii siku niliandaa sehemu nzuri ya kukutana mimi na yeye pamoja na yule mchumba wake ambaye anasema yeye kwa kipindi hiki cha mateso anachopitia cha maradhi, anasema mpenzi wake ni mtu mzuri sana. Anashangaa kwa nini kabadilika, huenda ikawa marafiki wamemdanganya. Anatamani nafasi nyingine ya kusema na mpenzi wake. Anasema kuna kitu anataka aongee tukiwa watatu, mimi, yeye na mpenzi wake. Hassani anasema siku ilipofika kama kawaida, mimi nilitamani sana kupata nafasi zaidi na huyu mtu, niwe nampa kampani, kile anachokisema napenda kukifanya, ambacho kinaweza kikawa ni furaha kwake, kwa sababu hata yeye mimi alikuwa ni furaha kwangu kwa nyakati zile ambazo mimi nilikuwa sina mbele wala nyuma. Ndiyo, siku hii nikakutana nao, yeye pamoja na mpenzi wake. Anasema yeye anatamani sana kuzungumza na kujua shida ni nini kati yake yeye na mpenzi wake, kwa nini amemwacha kwa nyakati hizi. Basi mimi tulikupata nafasi ya kukutana nao, pamoja na muda wangu ni mchache sana, lakini nilikutana nao, tukazungumza, tukafahamiana. Kumbuka huyu ndugu yangu akaniambia, Hassani kakaangu, huyu ndo binti ambaye yuko mbele yangu hapa, na ni binti ambaye sioni tena ule upendo wake katika maisha yangu tangu nimeanza kuumwa, tangu nimeanza kupungua, tangu nimeanza kudhoofu afya yangu. Binti najua kabisa atakuwa amedanganywa. Ndio. Tukamuuliza. Mimi nikapata nafasi ya kuzungumza tukiwa hapa hapa, nikamwambia wewe unampenda huyu ndugu yangu? Huyu binti akasema ndio. Ni nini ambacho kimekufanya mpaka ukabadilika na ukamwacha? Na hali alionayo ni hali ambayo anahitaji faraja, anahitaji uwepo wako, hata tu kwa kumjali. Huyu binti alizungumza vitu vingi. Akasema mimi kiukweli kuna vitu ambavyo niliambiwa kwamba huyu mtu hatopona, huyu mtu hana uwezo wa kunisaidia tena.
Lakini kwao pia ni watu ambao walikuwa na dharau sana. Hata kwa kipindi ambacho nilikuwa kwenye mahusiano na huyu mtu, kwao kaka yake hata mama yake pia ni watu ambao hata baba yake ni mkorofi mkorofi, hawakuwahi mimi kunipa nafasi. Kwa niliona mimi napata tabu, ndio amenitoa kwenye maisha yetu ya nyumbani, ni maisha duni, amenisapoti, lakini sikuona kama ni mtu ambaye tutafika mbali. Nikamwambia, kwa hiyo kuna sehemu yenye amani zaidi umeipata ambayo ni sahihi? Binti akasema hapana, mimi nipo na marafiki tu, tunapata sehemu kwa ajili ya kupoteza mawazo. Kwa hiyo unampenda bado huyu? Binti akasema ndio. Ukipata nafasi ya kutengeneza utaweza kuwa naye, yani kuwa naye karibu, kumfariji, hicho ndo kinachotakiwa kwa sasa hivi. Binti akasema inawezekana. Ndugu yangu akasema nashukuru kaka kwa kuzungumza naye. Basi tulipata nafasi ya kula chakula pamoja cha mchana tukiwa watatu. Ndiyo, na baada ya hapo basi tulifurahi sote watatu. Na kaka akasema basi kuanzia sasa hivi tutakuwa tukitembea wote watatu. Na hata pale nyumbani nitazungumza na mama pia, tutakuwa tukitembea wote watatu. Basi baada hapo binti tukaagana naye, akasema anawahi nyumbani. Mimi na huyu ndugu yangu tukaingia kwenye gari tukaondoka. Mimi nataka nimrudishe mpaka kwao, alafu mimi nirudi nyumbani. Na mara nyingi majira ya jioni napotoka kazini ndo majira ambayo tulikuwa tunapenda kuonana. Ndio. Wakati namrudisha nyumbani, mtu huyu alizungumza sentensi. Akanambia, ndugu yangu Hassan. Nikamwambia niambie. Akaniambia, unajua, najua kuna kitu nitakizungumza kinaweza kikawa kibaya kwako, usikifurahie, lakini naomba unisamehe. Nikamwambia niambie tu. Ndipo mtu huyu akaniambia, Hasani, najua baba alikutendea vibaya sana. Baba alikuumiza sana. Yaani baba hakukupa nafasi, yani ufeel ile hali ya kuwa na baba. Wala hukuwahi kuona raha ya kuwa na baba katika hii dunia mpaka hapo ulipofika, mpaka katika hicho kimo ulichofika. Lakini Hasani, huyu atabaki kuwa baba yako. Ndiyo, ni ngumu kutamka kutokana na mambo yaliyotendeka, lakini ni baba, atabaki kuwa baba yako. Na Hasani, kuna msemo unaosema mara nyingi mzazi ama mkubwa hakosei, lakini kwa sababu kuna vingi ambavyo vimefanyika, mimi naomba umsamehe baba, naomba umsamehe baba. Mtu alizungumza kwa uchungu sana. Nikamwambia mimi sina shida kabisa, kwa nafasi nilionayo sasa hivi na mambo mengi nilionayo, sina nafasi ya kumweka mtu katika moyo. Huyu ndugu yangu akaniambia, basi naomba unisaidie kitu kimoja, naomba kesho au siku yoyote uje nyumbani, uje uzungumze na baba, mje mtengeneze na baba. Natamani. Nikamwambia sasa sio leo wala kesho, hiyo ni neema itokee. Ndugu yangu huyu akasema, unajua Hassan, mimi natamani kabla sijaondoka katika ulimwengu huu, kabla sijafa, natamani utengeneze na baba kabisa. Natamani nishuhudie kwenye macho yangu haya ukishikana mikono na baba kabisa. Mtu alizungumza sentensi ngumu sana kwangu, ilipenya kwa haraka sana. Nikamwambia, kwa nini umekata tamaa? Mtu akaniambia, nimezungumza kwa sababu namaanisha ndugu yangu Hassan, naomba ufanye hili jambo kabla mimi sijaondoka, nitafurahi. Basi tukafika, nikamshusha hapa, mimi nikaondoka. Lakini wakati narudi nyumbani, mimi nilikuwa natafakari sana hii sentence. Nikasema kwa sababu hii ni njia ambayo kwake yeye itampa furaha. Hii ya mimi kwenda kutengeneza na baba, kwake yeye itampa furaha, na mimi nipo hapa kwa ajili ya kumpa furaha, ya kumfariji katika hali anayoipitia. Na kutokana na sentensi ngumu aliyozungumza, mimi nikawa nina drive huku nafikiria tu, nikasema hakika kabisa nitafanya hiki kitu, nimridhishe tu, ndio nitafanya ili afurahi. Amezungumza sentensi ngumu sana. Hata mimi nilipofika nyumbani pia nilipata nafasi ya kuzungumza na mama. Nikamwambia mama, kuna jambo nataka kuongea na wewe. Mama akasema hakuna shida, tuongee. Nikamwambia mama, yani navyozidi kukaa na ndugu yangu nazidi kujua mambo mengi sana juu ya ile familia. Mama akasema kama yapi? Mama, yani unaambiwa baba hali yake ni mbaya kweli. Mama alitabasamu. Akasema mimi nafurahi. Nikamwambia mama, kwa nini unasema unafurahi? Mama akasema nafurahi kuona adui yangu anavyoangamia. Wewe unafikiri taarifa hizo mimi zinaniumiza? Nikamwambia mama, labda mama nikwambie kitu. Mimi kitu ambacho nimekifikiria, mimi nataka nikamtazame ule baba. Mama akasema wewe ni kichaa. Wewe Hassan umekuwa mwenda wazimu sasa. Uende kumtazama mtu aliyekukataa, mtu aliyekataa mimba, mtu ambaye hajui wewe umekuwa vipi kwa muujiza upi. Ina maana mtoto mtamu akishakuwa mkubwa sasa, wewe unaenda kumtazama babako kivipi? Umekuweje? Nikamwambia mama, sio hivyo. Naomba upate nafasi ya kunisikiliza. Nikamwambia mama, sio kwamba ni mimi tu nimekurupuka nikaamua, ni yule ndugu yangu. Mama akaniambia sio kila kitu anachokueleza na wewe unakifata. Kuna vitu vingine pia jaribu kuviangalia na wewe. Nikamwambia mama, kama nilivyokueleza, yule ndugu yangu ni mtu ambaye anahitaji furaha, anahitaji tumtie moyo. Ndio maana hata hapa nyumbani nilikwambia ni mtu ambaye hatokauka, lazima aje kila siku, na wewe mama ukaridhia. Hii pia ni njia mojawapo ambayo yeye ndugu yangu yule itampa matumaini, ataifurahia pia. Mama alikaa kimya. Nikamwambia ndiyo mama, ngoja tufanye. Sifanyi kwa sababu yangu, nafanya kwa sababu yake. Yule kijana ni kijana mstaarabu sana. Mama nikaona najibu. Mama akasema ndiyo maana hata kuchukua tabia za babake. Mimi nikapata nafasi ya kufikiria na mama aliponisapoti kwa kujibu tu akasema yule kijana ni mstaarabu sana, ni kijana mwema sana. Basi mimi nikafunga safari siku ya kesho, ambapo palivyopambazuka nikasema lazima nitaenda sasa ili kwenda kuonana na huyu mzee. Tukapanga tukutane kwanza na huyu kijana, na tulivyokutana basi tukafunga safari sasa kwenda nyumbani kwao. Hakuamini. Akaniambia leo Hassani unaenda kuonana na yule mzee? Nikamwambia ndio. Mtu akaniambia najua unafanya kwa ajili yangu. Najua si moyo wako umeamua. Na hiki ni kipimo cha upendo kabisa, unanipenda ndugu yangu. Yaani unanipenda kweli. Hiki kitu ni kigumu, mimi mwenyewe sijatendewa. Lakini kila mtu nayemshirikisha na naambia ni kitu kigumu kweli. Lakini umefanya kwa ajili yangu. Nakumbuka mtu huyu mpaka tulivyoshuka kwenye gari akanikumbatia. Akaniambia karibu Hassan, karibu nyumbani. Basi akafungua mlango tukaingia kwenye hii nyumba. I say, wakati tunaingia humu ndani katika hii nyumba, yani ni nyumba ipo tu. Yani unajua unaweza kuingia kwenye nyumba ukaona kabisa hii nyumba ni nyumba nzuri ipo, lakini mazingira yake sio mazuri kabisa. Yani imechakaa, rangi imechakaa sana. Hawa watu wana mazingira magumu kwa hizi nyakati. Hata nilipoingia hata hapa uwani, nimeona hii gari ni gari moja. Ndiyo, ipo. Kumbe ile gari imebaki moja, ndio ambayo anaitumia mzee wanapoenda hospitali. Na ndio ile ambayo huyu kijana aliletwa naye siku ile pale tulipokutana. Basi tukaingia mpaka ndani. Tulipofika sebleni akaniambia, unajua mzee amelala tu kitandani. Kwa hiyo tuingie chumbani. Basi tukapita mpaka chumbani. Ndio, tulivyoingia basi Akaongea na mzee wake. Akamwambia, baba, vipi, unaendeleaje? Baba akasema nipo sawa. Akamwambia pole baba. Baba, unavyoona huyu mbele yako, huyu ni Hassan. Leo nimekuletea Hassani. Nimekuja na Hassani nyumbani. Nakumbuka baba akanitazama, yani akanitazama mimi sasa. Huyu mtoto wake akamwambia, unavyomtazama huyu Hassani amebadilika. Naona unamuona amebadilika sana. Baba, nikwambie ukweli, tangu kipindi kile ulipochana picha ya mamake Hassan pale ofisini kwako, tangu siku ile ukamfukuza Hassani ukasema sio mtoto wako, mimi na Hassani undugu haukufa, urafiki haukufa, undugu uliendelea. Baba anasikiliza, anatazama tu, mtoto wake anampa vipande. Baba, tangu ile siku undugu kati yangu mimi na Hassani uliendelea. Wakati nyie mmemkataa, wakati nyie hamkutaka kabisa kumpa nafasi hata ya kujitetea pasipo kuhitaji chochote kutoka kwenu, bado mimi sikukata tamaa na Hassan. Niliamini Hassan ni mtu. Niliamini kuna siku atasimama. Atasimama na atavutia kila machoni, yani kila mtu atakayemtazama. Baba alibaki kimya tu. Ndio huyu ambaye leo amekuja nyumbani. Ndio huyu hapa Hassan. Nimemleta Hassan baba. Baba, nimemleta Hassan. Huyu mzee akabaki kunitazama tu. Nikamwambia huyu ndugu yangu, nikamwambia hapana, usiongee hivyo na baba. Ndugu yangu akasema lazima nimwambie baba ukweli. Nimekuleta wewe leo ili akuombe msamaha, ili aseme na wewe akuombe msamaha. Nikamwambia hapana. Nikamwambia mzee shikamoo. Mzee akasema maraba. Nikamwambia unaendeleaje? Huyu baba akasema naendelea vizuri. Nikamwambia ni vizuri. Huyu baba akasema nafurahi sana kukuona. Nikamwambia nashukuru. Baba akaanza kuniambia, wewe pia unaendeleaje? Nikamwambia mimi nashukuru Mungu naendelea salama. Akaniambia nafurahi kukuona mbele ya macho yangu. Nikamwambia mimi? Huyu baba akasema mwanangu Hassan, mimi mwanao? Huyu baba akaniambia, Hassani, nikueleze tu ukweli. Mimi naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Kiukweli kwa nyakati zile sikuwa na hofu ya Mungu kabisa. Na ni mtu ambaye nastahili adhabu aina yoyote. Lakini sasa sikuwa tayari kukukubali kwa nyakati zile. Nilijua kabisa nitakapokubali wewe ni mtoto wangu utakuja kuharibia familia yangu. Yaani ingekuwa ni ngumu kukukubali kwa sababu ningemweleza nini mke wangu? Kwa sababu hata njia ya upatikanaji wako sikumtendea vizuri mama yako. Mimi nilibaki na mtazama huyu baba anazungumza vitu. Baba akasema, yani kiukweli sikumtendea haki mama yako. Kipindi ameniambia ana ujauzito wangu, mimi nilimpa fedha. Nilimpa fedha akatoe. Lakini kumbe anazaliwa mtu ambaye ana vitu, mtu ambaye ndio wewe sasa, ambaye umefanyika faraja kwa mtoto wangu huyu mwingine. Mtoto wangu anaumwa, lakini mtoto wangu alikuwa ananiambia habari zako. Alikuwa ananiambia Hassan ni mtu mwingine sana sasa hivi kwenye jamii. Hassan amebadilika, Hassan ananipa faraja. Mtoto wangu amekuwa akinieleza. Sikujua kabisa. Nakumbuka baba alizungumza vitu vingi. Baba akasema kikubwa ninachokiomba kutoka kwako, mwanangu alisema nataka tutengeneze mimi na wewe. Lakini anachokiwaza mwanangu ndicho ambacho hata mimi pia nakiwaza. Hata mimi pia, hata nikisema leo nimeondoka duniani, nataka niondoke nikiwa Nimetamka neno hili la msamaha kwako, naomba unisamee mwanangu, nisamee Hasani, nisamee. Huyu baba anazungumza akiwa na hali mbaya kitandani, anauguza kidonda, ameshakatwa mguu na hali yake ni mbaya bado. Halikadhalika pia mtoto wake naye akaniambia, Hasani msamee baba. Amekiri huyu, amelala kitandani, hana ujanja tena, hana kile kiburi, hawezi kupiga meza na ngumi ofisini tena kama pale mwanzo. Sisi ni binadamu Hasani, nguvu tena hana, msamehe baba. Mimi Hasani nina amani kama utamsamehe baba, hata nikifa leo. Mimi najua kabisa mmetengeneza na baba. Nakumbuka sana mimi nilishindwa kujizuia, machozi yakawa yananitoka, kwa sababu watu hawa wote wawili ni watu wa kusaidiwa, alafu wote wawili wanachokizungumza ni kitu cha kufanana. Huyu anasema ni kifa, huyu naye anasema ni kifa. Sasa hapa mimi nikabaki nikaona mbona msiba umekuja mapema kabla watu hawa hatujawafukia. Yaani mimi nilipata simanzi kweli. Katika yote mimi nikasimama, nikamwambia baba, mimi nimekusamehe, sina shida na wewe, sija kuweka moyoni. Huyu ndugu yangu akasema, asante Hasani kwa kumsamehe baba. Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukamuita baba, hebu sema neno baba. Nikamwambia kusema neno baba ni zito kweli. Yaani neno baba kwangu ni zito kweli. Taratibu, kwa sababu leo ni siku ya kwanza. Nitajifunza taratibu kwa sababu nimekuwa nikiwa na mama. Sapoti kubwa ni mama. Neno kusema baba kwa haraka ni ngumu, ila nitajifunza taratibu. Katika yote basi mimi nikasimama, nikawatakia baraka watu wao, mimi nikaondoka. Huwezi amini, yani hiki kitu kinanisumbua kwenye akili mpaka sasa ninavyokisema. Naiona dunia kweli kuna kitu cha kujifunza, na usimdharau usiyemjua. Ndio. Pengine mama angetoa mimba baba alivyompatia zile fedha, zile pesa, sijui kama ningekuwa Hasani ambaye nipo leo hapa. Sijui kama ningekuwa Hasani ambaye unanitizama hapo Instagram mimi na mama yangu. Sijui mama yangu angekuwa ni mgeni wa nani. Sijui. Lakini nipo leo kwa sababu mama alikubali mateso, alikubali shida na zile fedha hakuzipokea za kutoa mimba yangu. Mpaka leo nikazaliwa mimi ni Hasani ambaye ni nazungumza. Nimemtafuta Kijumbe Brand niseme kwa watu ili wapate elimu na darasa. Ndio. Mimi rafiki yangu naomba kwa leo nikwamie hapa. Tuna sababu nyingi sana za kuendelea kujifunza kupitia mkasa huu, hata hapo kesho pia panapo majaliwa. Mimi nikushukuru sana. Shukrani kwa Kilimanjaro Light.
Asante sana rafiki wa Kijumbe Brand TV. Unaweza ukasubscribe chaneli yetu ya Kijumbe Brand TV kwa kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uwe ukipata notification za mikasa na simulizi episode zote tunazokuwekea hapa, basi wewe utakuwa unapata kupitia simu yako. Lakini usisahau kucomment na kushare kwenye magrupu kwa watu ambao wangetamani kufuatilia mkasa episode hadi episode nyingine. Hii ni Kijumbe Brand TV. Subscribe, lakini pia share na kucomment.